Basi asante sana wababu wa kivita, asante sana wote ambao tumeendelea kujumuika nasi ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au ni maisha ya michongo michongo. Utakumbuka hivi majuzi tu hapa nimetoka kuzungumzia utata, kuzungumzia namna gani Vladimir Putin yuko mbele ya muda. Nimetoka kuzungumzia juu ya mzimu wa baharini. Nazungumzia Typhoon Submarine Class, moja ya submarine kubwa kabisa katika ulimwengu wa vita, katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu huu wa teknolojia, moja ya submarine kubwa kabisa duniani, ile ambayo imetoka Urusi ikaenda moja kwa moja mpaka Bahamas, Florida, baadaye ikaenda moja kwa moja mpaka upande wa Cuba. Bonge la nyambizi, bonge la nyambizi, tani 48,000. Inaweza ikaenda chini ya maji kwenye kina kirefu, yani maji meusi, mita 800 na zaidi ya hapo. Nuclear powered submarine iliyotengenezwa na Urusi na Umoja wa Kisoviet USSR kipindi hicho cha vita baridi mwaka 1953 mpaka 59 mpaka miaka 70. Bonge la submarine kubwa ambao liko tayari kwa vita muda wote, iwe ni baharini, iwe ni nchi kavu, ama iwe sehemu yoyote ile. Bonge la submarine ambalo Vladimir Putin analimiliki. Submarine hiyo mimi nimeipa jina la Mzimu wa Baharini, ambayo inasimamiwa na kampuni moja inaitwa kampuni ya Kazan. Ndio kampuni ambayo inajihusisha na ukarabati, uboreshaji, utengenezaji wa madude kama hayo katika taifa la Urusi. Lakini safari hiyo imekuwa na kazi nyingi na kadhia nyingi na tuhuma nyingi, na mwisho wa siku kumfanya, ukiacha taarifa za Kim Jong Un ambaye nimemzungumzia Kim Jong Un kiundani zaidi, kinaga ubaga, sijaacha kitu kwenye kitabu chetu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kuna kitabu kinakuja ambacho mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ni kitabu cha 5 hiki kama sikosei, kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, kinatoka hivi karibuni. Kwa mtoto ambaye yuko tayari, unaweza pia ukaweka oda yako hapo. Utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Kitabu kinaitwa Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Nimezungumza kiundani zaidi kuhusu Urusi ilikotoka mpaka palipofika. Nimezungumza kuhusu Korea Kaskazini, mzee kutetemesha, watukufu wa Pyongyang, Kiduku, na familia kwa ujumla. Nimezungumza kiundani zaidi. Lakini pia vile vile sasa utakumbuka hii wiki yote iliyokuwa naisha, Kiduku naye alikuwa na kwake ya kufanya. Alikuwa ametupa yale mabaluni yale, yani mapulizo maputo makubwa yalikuwa yamesambaa zaidi ya 100, zaidi ya 200. Unaweza ukaimagine uchokozi ambao Kim Jong Un nao. Unaweza ukaimagine namna gani watu wanapenda vita, watu wanapenda vurugu, watu wanapenda ugomvi. Umeona Kim Jong Un alirusha yale mabaluni yale makubwa yale. Ambapo ndani ya hayo mabaluni ilikuwa yamesheheni uchafu, yamesheheni kinyesi, yamesheheni takataka. Kwa wingi huo yote kama ametua katika maeneo mbalimbali ndani ya Korea ya Kusini. Kumbuka hawa ni mawasimu. Kumbuka hawa wana mgogoro wa jadi. Kumbuka hawa basi hawaelewani hata kidogo, wabishi duniani. Kwa hiyo ukiangalia sasa mambo yote ambayo yameendelea na ile issue ya Vladimir Putin kupeleka hiyo submarine ambayo wazungu wanaita black water, sababu ni submarine ambayo inatembea katika maji meusi katika kina kirefu, meno nje, mwendo wa ngili, kujichanganya basi unakuwa imekula kwako. Ukijimix tu inakuwa basi imekula kwako. Sasa tukashuhudia kwamba ikawa ni Urusi anapeleka, lakini pia alitishia kwamba atapeleka silaha angamizi katika mataifa marafiki wa Urusi dhidi ya Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya ambao sasa hivi umeishiwa sera, umechanganyikiwa, umeishiwa hela, kipigwa na pigwa kule nchini Ukraine, wanahangaika mpaka inafika hatua kwamba eti pesa ambazo walizikamata, mali za Urusi ambao walizikamata barani Ulaya bilioni karibia 600. Urusi pesa zake na mali zake jumla ambazo zilikamatwa barani Ulaya ni bilioni 600. Pesa hizo zote Kwa ujumla wake zote pesa hizo zote Ulaya wamechukua, na leo hii kikao cha G7 wamechukua bilioni 50 kumkopesha Ukraine. Unaweza ukaimagine, yani pesa ya Vladimir Putin, Umoja wa Ulaya na Marekani walichukua kinguvu, walikamata kinguvu baada ya Urusi kuvamia Ukraine, lakini pesa hizo hizo ambazo ni za Vladimir Putin za Urusi, Umoja wa Ulaya wamemkopesha Volodymyr Zelensky. Wamemkopesha Volodymyr Zelensky. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo bado ni kindumbwe ndumbwe chalia, ni kimbembe ngulu mbembe indama jali mwenda. Wameamua wao kwa wao kushika mashati, wameona njia pekee yao basi ni kumalizana. Sasa kifupi, baada ya pale ile meli ile submarine na meli vita zingine na ndege kadha wa kadha kupita katika ukanda kama kilomita 120 kutoka ukanda wa bahari huko Florida huko upande wa Marekani. Marekani kumbe ule ukimya wake haukuwa, kwanza alituma watu, ilitumwa destroyer, kama mnaifahamu destroyer, nime display mtaiona hapo. Ilitumwa destroyer kubwa, destroyer kwa ajili ya kazi ya destroyer ni kuangamiza, kazi ya destroyer ni kuteketeza, kazi ya destroyer ni kuharibu. Na destroyer inamilikiwa na mataifa machache sana, mataifa machache sana duniani, sijui kama wanafika mataifa 10 wanaomiliki destroyer. Sasa hiyo destroyer Marekani kama ametuma destroyer kimya kimya kuifuatilia ile nyambizi ya Vladimir Putin, nyambizi ile ya kina kirefu, mzimu wa baharini anaifuatilia. Lengo kubwa ni kutaka labda kuiharibu ama kuipiga ama kuisambaratisha in case kumetokea dalili yoyote ile ya usumbufu ama dalili yoyote ile ya mashambulizi. Sasa hiyo destroyer imefuatilia na mpaka sasa hivi destroyer ipo inategatega, bado inaifuatilia. Bado submarine ya Urusi inafuatiliwa na Marekani. Na wanafuatilia kwa kina, wanafuatilia kwa karibu sana. Sasa hiyo ni destroyer, lakini taarifa zingine ambazo zinazungumza kwamba hiyo destroyer walikuwa wanaifuatilia submarine ya Urusi, baadaye submarine ikapotea kusikojulikana, ikapotea kabisa, ikaingia kwenye kina kirefu, chini ya maji, chini ya bahari, kwenye maji meusi, ikaenda ikaibukia Cuba, Havana. Hiyo ni submarine ya nani? Ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB. Ikaenda ikawa imeibukia huko. Lakini kama hiyo haitoshi, nyuma ya pazia Marekani akawa sasa ameruhusu, ana submarine yake moja. Wasema moja, one of the fastest submarine kutoka upande wa kushambulia, submarine ambayo Marekani nayo hiyo inaitwa USS Helena nuclear powered submarine ambayo Marekani anayo pia, akawa ameituma submarine hiyo, ikawa imetumwa maalum ama mahususi kwa ajili ya kufuatilia submarine ya Urusi imeenda wapi, inaingia wapi. Na submarine hiyo ya Marekani ambayo ni maalum na ni mahususi kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya haraka, mashambulizi ya haraka, yani ukifungua mdomo tu ngoma hii hapa imetua mdomoni. Ukijikuna tu ngoma hii hapa imetua kichwani. Ukihangaika tu ngoma hii hapa imetua. Kwa hiyo hiyo submarine ya Marekani ni moja ya fastest submarine in case of attacking, kwamba iko vizuri na ni nuclear pia powered vile vile, ila ni ndogo, ila ni ya kisasa zaidi, ni well advanced and well equipped vile vile, ambayo Marekani ameituma, inaitwa Helena. Umeona, ameituma mahususi ama maalum kwenda kuitafuta ama kuisakama submarine ya Urusi, Typhoon ama Black Water ama mzimu wa baharini. Issue ni je, wataweza? Ataweza? Nani itaweza? Sasa bado kwa moto. Bado kwa moto. Kuna kwamba muda wote ule dunia inaweza kukushangaza kutoka sasa. Muda wote ule dunia inaweza kukushangaza, bado watu wanaviziana. Wanaviziana. Na hiyo submarine ya USS Helena ambayo ni moja ya submarine hatari kabisa kwa upande wa Marekani, kwa upande wa kushambulia, ndio inaisaka, imepaki kwenye kisiwa cha Guantanamo. Guantanamo Bay ndio ndiko iliko paki submarine hiyo, imepaki pale ikiivizia vizia, ikiifuatilia submarine ya Urusi hiyo Typhoon ya Black Water ama mzimu wa baharini. Taarifa ni kwamba tarehe 17 huenda submarine ya Urusi, huo mzigo wenyewe huo mzimu wa baharini huenda ikaondoka kuelekea upande wa Venezuela. Baadhi ya taarifa zinasema hivyo, lakini Urusi yeye yupo tu, ana shida, yupo pale Cuba kwa ajili ya mazoezi. Baada ya mazoezi kuisha, huenda submarine hiyo ikaondoka kuelekea Venezuela pia kwa ajili ya mazoezi. Lakini nyuma pazia Marekani ametuma madude mawili. Katuma madude mawili, katuma destroyer, katuma hiyo USS submarine inayofahamika kwa jina la Helena ili kuisaka ama kuifuatilia submarine ya nani? Submarine ya Urusi. Kwa hiyo Bado nivute nikuvute, yani ni kibebe, yani ngurumbembe, yani mambo bado ni magumu, kwa kwamba ukiangalia mataifa makubwa mawili Urusi na Marekani wanavutana sana, lakini na sio tu kuvutana, wanatafutana pia vile vile. Lakini usahau pia vile vile Vladimir Putin ametoa ofa yake kubwa. Amesema kwamba Zelensky, Putin yeye kama Putin, mtakatifu wa vita huyu, kama alivyosema Ramadhani Kadyrov, amesema yeye yuko tayari kuingia kwenye mazungumzo na Zelensky, yuko tayari, ila ameweka masharti ya kwamba Zelensky akubali ya kwamba Zaporizhia sio yake tena, Kherson sio yake tena, Kharkiv sio yake tena, Donbass yote ile sio yake tena, akubaliane na hayo. Lakini pia lazima Zelensky akubali ya kwamba Ukraine mpaka hapo ilipofika haitajiunga, haitakuwa sehemu ya NATO, yaani haitajiunga na NATO. Inabidi sasa mwisho siku Ukraine isijiunge na NATO. Anatakiwa kubali hivyo. Hayo ni moja ya masharti ambayo Zelensky, Putin ameyaweka, amempa ofa Zelensky ya amani. Kwa hiyo ni Zelensky mwenyewe achague mbivu au mbichi, achague kusuka ama kunyoa, achague amani ama bifu liendelee kama kawaida. Kwa hiyo Vladimir Putin amempa ofa hiyo Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ili kurudisha amani kama anataka. Kama hataki basi vita acha viendelee. Basi kifupi ni hayo. Ni mimi ndugu yenu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama hatupo, lakini tulikuwepo kutoka kwa amani hiyo kama mbinguni, lakini amani iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana ewa Nyanzengo. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo.